Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Moyoni mwangu kwa kufikiri upweke, kuaga dada zetu kweli inahuzunisha, kweli mnatukimbia, hili tumelipokea.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, hapo awali nilikwambia kwamba tuko katika shule ya wasichana Kondoa ambao leo hii wana mahafali ya kidato cha sita. Haya ni mahafali ya 20. Na moja ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi na kuwaburudisha wengi ni binti Arafa, mtunga mashairi huyu ambaye alionyesha umaridadi kwamba yeye ni fundi kuanzia kwenye sauti mpaka kwenye vina na mizani, vyote hivi alihakikisha kwamba anavimudu.
Just smile PCB. Picha ya jamani, tunapoona wana makofi. Tuchangamke, tuchangamke PCB. PCB tuchangamke.
Na niko naye hapa atatuambia kwa nini ameweza kuwa mtunga mashairi, lakini vile vile ambaye ana sauti nzuri ya kugani mashairi.
PCB. PCB jamani, Masai tuchangamke PCB.
Atatuambia ubunifu huu aliutoa wapi na amejifunza wapi. Habari yako?
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum.
Unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Jina langu ni Arafa Hamisi Manungu,
Nashukuru.
Ndio.
niko form 5 nasoma Kombe PCB.
Naam, tuambie leo hii katika mahafali ya kuaga dada zako kidato cha sita umeonyesha ufundi mkubwa kuweza tunasema kugani mashairi mbele ya umati mkubwa.
Tuchangamke, tuchangamke PCB. PCB tuchangamke. PCB tuchangamke.
Hebu tuambie ujasiri huu kwanza uliutoa wapi?
Kwanza kwenye kughani, kwanza napenda kuimba, ndio kitu kinachonipa confidence kwamba vipi Arafa, mimi napenda kuimba, na ukizingatia walimu wangu nao wananiunga mkono kwa hili.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo yani ndio kitu kilichonifanya mimi niweze kupata nguvu pale,
Ndio. Mm.
Na karibu kwa
kwa sababu walimu wangu, cha kwanza walimu wangu wananisapoti sana.
Ndio. Tuambie, unatunga mwenyewe au kuna mtu anakutungia?
Kwenye kutunga nikikaa mwenyewe na nikianza kutunga, yani nikianza kuandika neno moja basi maneno mengine toka
Mm. Mm.
Kama mfano nilivyoelekeza, twende kwa njia ya mwisho, wanne warudi nyuma, alafu ndio line ianze.
primary nilikuwa napenda kuimba. Mwalimu wangu wa primary alikuwa anapenda sana kuniweka kwenye kwaya, nilikuwa naimba kuaga dada zangu.
Wale wasimame wengine tafadhali.
Mm.
Tuchangamke na huu vipaji.
Olevo sikupata nafasi, lakini advanced level mwalimu
Ndio.
CBD.
wangu amenisupport. Kwanza nilipoingia pre-form 5 niliimba, wakaonyesha kunisupport.
Hakikisha tu hujamfunika mgeni rasmi, mkuu wa shule naye balozi pale.
That is why mpaka leo niko hapa.
Mjala wapi?
Nawashukuru sana walimu wangu wa advanced level, wamenisaidia sana na mpaka leo niko hapa na nyinyi.
Haya. Just smile, sema chipsi.
Tuambie sasa, unatamani kuwa nani au unatamani kufuata nyayo za nani, na yupi mtunga mashairi ambaye huwa unamfuatilia?
Smile very important. Kupata utaratibu anaelekeza kwa ajili ya mtu Next.
Hapana Rosetta ndo
CBD tuchangamke. CBD.
ananiconvince mimi na napenda.
Baba warefu warefu kuna
Ndio.
Pia Dida pia
chini tuchangamke, wote wanakaa mbele.
ananifanya nipende sana kuimba.
Au simame sasa leo.
Ni hao ambao nawapenda sana.
CBD tuchangamke jamani. Tuchangamke, tuchangamke.
Unatamani kuwa nani baada ya kumaliza sasa masomo yako kidato cha sita, lakini vile vile Mwenyezi Mungu kujalia kufika chuo, unatamani kuwa nani?
Tuchangamke mbele pia, wasimame watu watano pale, wengine washumae, wengine washumae. Wale waliokuja kuchumaa kuanzia alipo Teddy, chumaa kuanzia pale.
Inshallah mimi hapa huwa nategemea, yani kwenye kusoma PCB
Next.
Mm.
najua Allah yupo pamoja na mimi.
Sasa
Kwa hiyo chochote kile, yani kuna kitu amenipangia, naishi kwa kumtegemea Mungu.
Ndio. Mm. Lakini sasa lazima uwe na ndoto.
Lazima
Ndoto yako ni kuwa nani?
ndoto yangu nilikuwa daktari, ni lengo, yani nimeweka malengo hayo toka niko level, kwa sababu babangu alikuwa mwalimu.
Haya, kabla smile. Wow.
Kwa hiyo sasa nimepanga yani malengo yangu makubwa ni kuwa daktari,
Inaishi picha jamani. Vizuri. Asante. Next.
Kuwa daktari bingwa.
inshallah ni wajibu wangu.
Sawa sawa. Tuambie sasa, unaambia nini wazazi walioko nyumbani ambapo sasa wakikutazama leo hii kupitia Sauti TV kuna kitu ambacho watapata kutoka kwako?
Wazazi nawaambia wazazi walee watoto wao vizuri, kwani malezi yao ndio yanafanya watoto wao wawe watoto bora zaidi.
Dogo ya mwisho. CBD ya mwisho.
Sina mengi ya kusema.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wanaondoka na wale ambao mnabaki, lakini na walimu kwa ujumla?
Wanaondoka wakachunge heshima yao huku mtaani, na pia wasidharau
Mm. Ndio.
Asante sana.
wenzao, kwani hatujui maisha yako itakuwaje.
Mgeni rasmi, mshangilie mgeni rasmi kwa makofi na vigelegele.
Kwa kulingana na muda, mtazamaji wetu atakwenda kufuatilia moja kwa moja Tutampa kipande kirefu ambacho tunaweza kugani mbele za watu. Tuambie sasa neno la mwisho.
Neno la mwisho, usikate tamaa.
Ndio.
Pende, yani usiwe mbinafsi, penda, yani usiwe mbinafsi kwamba ukipata hiki basi hiki ni cha kwangu.
Sawa sawa sawa.
Haiko hivyo. Kuwa mtoaji.
Sawa sawa.
Allah akakujali.
Kila la heri, na sisi tukutakie kila la heri.
Asante.
Moyoni mwangu kwa kufikiri upweke, kuaga dada zetu kweli inahuzunisha, kweli mnatukimbia, hili tumelipokea, kweli mnatukimbia, hili tumelipokea. Msiache waheshimu hala walosaidia, nazunguka na machungu, Ilahi ashuhudia. Mko wapi ndugu zangu tulioishi pamoja? Mazuri yaliyo kwangu ninyi mlisaidia, unauma moyo wangu ili nikifikiria. Katika masomo yetu pia mlisaidia, mlijali muda wetu pale tunapowajia, na hamkuwahi katu sisi kutotukazia. Salamu na wasalimu dada zangu kwa pamoja. Mawazo yaniumiza kila nikifikiria, aondoka dada Biza Zuena na Eda Sofi, wapi vipi nitawaeleza kuhusu nzuri tabia, angala ungenipa muda kunielezea. Tusiache waheshimu wale walosaidia, nyinyi hapo leo hii kuweza kuhitimu. Nyumbani mnaondoka, wazazi tawapokea, jeuri msijetia, kiburi kuonyeshea, mawazoni kuwatia wazazi wasohatia, makosa ni kuwaeka walimu jemedari. Tusiache waheshimu hawa walosaidia, nyinyi hapo leo hii kofia mumevalia. Chuo mnaelekea, mengi mwenda jifanyia, mazuri kasimamie, tabia sijechafua, magonjwa kuepukia, afya njema kujengea. Kwa heri ni dada zangu, kwa heri ya kuonana. Wazazi natoa wasia wangu, wazazi msikilize, jukumu lenu lipo kulea mabinti Mitihani mekaribia, akili yenu andaeni, maana sisi twamini mazuri tatutendea, maana walimu hakika deni wameshamaliza, ila lililobakia nyinyi hapo wawadai, nyinyi hapo wawadai. Hali yangu tabani, Ilahi ashuhudia, ila napenda himiza dada zangu sikiliza, dharau msijeweka kwa hawa walimu wetu, ila mwapaswa shukuru mazuri walotendea, afya njema kujalia, wazazi mmeliona. Pia ninawaombea walimu wetu dua, muzidi kujaliwa nguvu nyingi kufundisha. Walimu watu Kondoa, walimu wetu Kondoa, walimu jemedari, ni walimu jemedari. Dada zangu nauliza hili nani kwa walimu wetu Kondoa, hakuna walobakisha, mazuri mewatendea dada zetu kwa hakika, hakuna cha kulaumu nyie sasa laumiwa. Ha, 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 ha,
Mshangilieni tena kwa makofi ya juu kabisa na vigelegele. Binti anaghani mpaka anaghani tena.
ha, ha. जब सर पे खाक फेरी मैं सांझो हुआ सवेरा, तेरे सबकी माँ पता है चले सो जाओ मान मेरा। जब सर पे खाक फेरी मैं सांझो हुआ सवेरा, जब सर पे माँ पता है चले सो जाओ मान मेरा।
Piga makofi ya mwisho mwisho na vigelegele kwa binti yetu.
Asanteni, nimefurahi. Kidato cha sita ninawaaga, bye.